Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Global TV kutoka hapa Kigali, Rwanda, niko na rais wa Yanga Engineer Hersi Said, na leo amepata mwenyeji wake, naweza kusema hivyo, waziri wa michezo hapa Rwanda, na wameweza kukabidhiana jezi, lakini pia ushirikiano unazidi kuendelea. Jana walikuwa na APR, lakini huu ni mwendelezo. Naweza kuzungumza naye. Rais, kwanza hongera.
Asante, nashukuru.
Kwanza ugeni huu umepokeaje?
Yeah, I mean, ulikuwa ni ugeni ambao tulikuwa tunautarajia, lakini tulikuwa tunautarajia ugeni mkubwa zaidi wa Mheshimiwa Rais Kagame kuja yeye mwenyewe kuipokea jezi yake, na taratibu zilifanywa kupitia ofisi yetu na kupitia ofisi ya ubalozi wa Tanzania hapa, na communication ilienda kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na taratibu zote zikawa zimekamilika. Unfortunately Mheshimiwa Rais ametoka nchini, Rais Kagame hayuko hapa, yuko nchini Cuba. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima amemtuma waziri wake wa michezo kuja kupokea jezi yake maalum kabisa kutoka klabu ya Young Africans. Kwa hivyo ugeni huu tulikuwa tunautarajia, lakini kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais Kagame hayuko nchini, amemwagiza waziri wake wa michezo, na ni heshima kubwa kwa klabu ya Young Africans kuweza kukabidhi jezi ya Mheshimiwa Rais kwa waziri wake wa michezo, na waziri amepokea na atazifikisha salamu zetu kwake. Na kikubwa ni maudhui ya kufanya hivi ni katika kutangaza brand ya Young Africans na kuitangaza pia taifa letu la Tanzania, especially katika mashindano ya kimataifa.
Imekuwa tofauti kidogo, tumeona kwamba kila unapokwenda unakuwa unaacha alama. Zambia uliacha alama, umekuja tena Rwanda umeacha, na sehemu nyingine nyingi. Ipi siri ya hiyo?
Siri hii kubwa ni kuitangaza klabu yetu. Tunapotengeneza mahusiano haya especially ya kimataifa, yanafungua milango ya mahusiano kati ya klabu yetu na mashirika ya kimataifa, lakini pia mataifa mbalimbali. Tulipata bahati Malawi, tukawa Zanzibar kwa Mheshimiwa Rais Mwinyi, lakini pia hapa Rwanda kwa Mheshimiwa Kagame kupitia waziri wake wa michezo. Thamani kubwa ambayo tunaipata hapa ni ku create awareness na kujenga value ya brand yetu ya Young Africans. Na utakapoitangaza Young Africans umeitangaza Tanzania.
Okay, leo kuna mchezo ambao mamia ya wana Rwanda wanautazama kwa sababu umekuwa kivutio kikubwa baada ya mamia na maelfu ya mashabiki kutoka Tanzania wamefika hapa, lakini pia mashabiki kutoka tumeona kusini mwa Afrika wamefika hapa na tumezungumza nao. Unaweza ukazungumza kidogo na wananchi ambao wako hapa tayari kwa ajili ya kuambia neno lolote?
Kwa kweli ni heshima kubwa kwanza wenye Rwanda kutupokea, tumepata mapokezi mazuri, lakini pia ni heshima kubwa kwa klabu yetu kusafirisha maelfu ya mashabiki. Nikupe tu takwimu ndogo. Jana tulivyofanya kile kikao kidogo na wanachama ambao wamekuja hapa na mashabiki, tulipata idadi ya wanachama 900 wakiwa tu pale uwanjani ambao wamesafiri kutoka Tanzania kuja hapa, na idadi ilikuwa ni ndogo kwa sababu kulikuwa kuna wengine ambao hawakuwa pale kwenye ground kwa wakati ule. Na hivi ninavyokuambia, afisa habari wetu pamoja na mkurugenzi wa wanachama wako uwanjani kuhakikisha wanagawa tiketi 900 ambazo tayari hawa watu walishakuwa confirmed. Na tumefanya utaratibu wa kuangalia, kuna watu wengine ambao wameingia baada ya jana, lakini pia wengine ambao hawakuwepo jana pale. Idadi inafika watu 490 na kitu, almost watu 500 wengine, na nimeauthorize pia ununuzi wa tiketi nyingine 500 kwa ajili ya watu ambao hawakuwepo jana wakati tunafanya yale majumuisho. Nia na madhumuni ya kufanya hivi, niseme tu kwanza ni alama ya shukrani na mashabiki ambao wamesafiri. Irene, tukumbuke ya kwamba mtu amesafiri kutoka Tanzania mpaka Kigali, kilomita zaidi ya 1500, usafiri wa siku mbili, na amelipa gharama zake. Basi tu peke yake unazungumzia 150,000. Kula kwake njiani almost sijui ni kiasi gani, inaweza kufika labda 50,000. Ukifika hapa unahitaji kulala. Na same thing utaifanya wakati wa kurudi. So ukitazama budget plus or minus, hawa watu wanaweza kuwa wamespend sio chini ya 400,000 naweza kusema kwa uchache, lakini pia wamespend siku sita, siku 5 mpaka 6 za maisha yao ya aidha ajira au biashara kwa ajili ya kuja hapa Kigali kuisupport timu yao. Hivi kumnunulia mtu tiketi ya shilingi 20,000 kunaweza kuwa kuna thamani compared na hicho ambacho wenzetu wamekifanya au mashabiki wetu ambacho wamekifanya. Kwa kweli mimi sioni kama ni kulipa fadhila, lakini kuonyesha ni alama ya shukrani ya viongozi kwenda kwa watu ambao wameacha shughuli zao na wametumia gharama zao kuja hapa Kigali. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana wanachama na mashabiki na wote kwa ujumla ambao wamesafiri kuja hapa Kigali kuiunga mkono timu yetu. Lakini pia na sisi kama viongozi, it's a sign of appreciation ambayo tumeifanya kwa wanachama wetu, Na niseme tu ya kwamba sasa jukumu limebaki kwenda kutafuta matokeo uwanjani, na inshallah kupata matokeo, Mwenyezi Mungu pia aturudishe salama nyumbani Tanzania. Asante.
Mwisho kabisa, labda uzungumzie, tumekuona na rais wa Pyramid mkutana pale uwanjani baada ya kusalimiana na striker wako pendwa Fiston Kalala Mayele. Kuna kitu gani kinaendelea baina yenu na Pyramid? Tumeona hadi wao wamepost na wana furaha, nimeona comment za watu kutoka Misri pia wako na furaha.
Yeah, I mean, tunafungua global relationship kati ya klabu yetu na vilabu vingine. Pyramids jana tumekutana pale na rais, lakini ni watu ambao tumefanya nao biashara. Fiston Kalala Mayele, mchezaji wa Young Africans, ametoka Young Africans amekwenda Pyramids kwa transfer inayothibitishwa na Young Africans. Kwa hiyo halikuwa tu ni jambo ambalo limetokea bahati mbaya. Kuna mahusiano makubwa, discussion ya malipo, jinsi gani italipwa, makubaliano, kufanya transfer, ITC na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao tumefanya nao mahusiano ya kibiashara, na jana ilikuwa ni nafasi ya kukutana face to face kati yangu mimi kama rais wa Yanga na rais wa Pyramids pale uwanjani, lakini pia kukutana, ilikuwa ni bahati nzuri pia kukutana na Fiston ambaye na yeye amesharipoti kwenye timu yake mpya na anatekeleza majukumu yake. Nichukue fursa hii pia kumtakia kila la heri yeye pamoja na timu yake Pyramids katika mchezo wao wa kesho, na sisi pia tuna jukumu kubwa la kuendeleza mahusiano haya, sio tu na Pyramids bali na vilabu vyote ambavyo tunaweza kukutana navyo in the future.
Yote na aje umesema na haujawahi kushindwa kitu. Jana umesema kwamba hujawahi kushindwa kitu.
Ndio.
Yote na aje. Hii imekaaje rais?
Yanga sasa hivi tumeisogeza, sio pale zamani kwamba unaenda kwenye mechi ukiwa na hofu. Yanga sio hii ya sasa hivi. Yanga sasa hivi inaweza kujenga confidence ya watu 1500 kutoka Tanzania kusafiri kuja hapa. Hiyo ni sign ya confidence. Na confidence hiyo haiji tu kama timu iko mbovu. Kwa hiyo watu wanaiamini timu yao, ndio maana wanaweza kusafiri hivyo. Na sisi kama viongozi ni jukumu letu kwa kujenga confidence kwa wachezaji wetu, viongozi wetu, kwamba atakayekuja mbeleni tutatakiwa tuweze kudeal naye na timu iko vizuri. Inshallah kilichobaki ni dua na kumwomba Mwenyezi Mungu tupate matokeo.
Inshallah. Shukrani sana.
Asante.
Huyu ni rais wa Young Africans Sports Club Engineer Hersi Said. Amezungumza kutoka hapa Kigali, Rwanda. Leo tunaenda kushuhudia mtanange kati ya Young African na AL-MERRIKH katika uwanja wa Pele. Kila la heri Young African, Mungu awe nanyi, mkawakilishe vizuri taifa letu pendwa la Tanzania. Naitwa Irene Kilango, na kamera Juma. Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.